Kweli ni kwamba hapo Kifaru kajitafutia matatizo makubwa sana. Tuwakumbuka kabisa huyo bibi ambaye anafahamika kwa jina la Nyanza ndiye aliyemleta Kitana, na lengo la kumleta Kitana tuliweza kuambiwa kwamba lengo la kumleta Kitana ni kusudi kubwa aweze kumtoa kifungoni, kwamba huyu bibi amefungwa kifungoni. Sasa baada ya miaka 20 aliweza kurejea, ambapo kwa mara ya kwanza aliweza kukutana na Ngalewa. Ngalewa akamuuliza kwamba kwa nini umekuja na nguvu za ajabu katika hii himaya ya Matale? Akasema kwamba kwa sasa amekuja kuweza kuhakikisha Kitana anakwenda kumkomboa. Sasa tumeweza kuona kwa namna gani ambavyo yule Tanu ameweza kumwambia huyu mfalme kwamba ameweza kumwambia chifu kwamba Kitana ndiye aliyesababisha hayo yote. Lengo zima ikiwa ni kwamba kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na sintofahamu, kwa sababu Kitana ndo anayofahamu ukweli wote kwamba yule mganga ni wa uongo. Kwa hivyo Tanu ameweza kumwambia moja kwa moja chifu waweze kumkamata Kitana ili kusudi aweze kufungwa au aweze kunyongwa, ili kusudi Tanu aweze kuendeleza na utapeli wake wa uganga. Lakini kumbuka Kitana ni binti ambaye aliyeletwa na huyu Nyanza, huyu bibi Nyanza. Sasa majukumu aliyopewa Kifaru ya kuweza kumkamata Kitana, hivyo inabidi huyu bibi Nyanza aweze kuhakikisha anafanikisha lengo lake la kuweza kustopisha kabisa huo mpango wa kuweza kumzuru Kitana, ambapo majukumu yote ameweza kupewa huyu Kifaru. Na unajua kabisa Kifaru ni mtu ambaye hanaga mzaa kabisa kwenye masuala ya kuweza kumuua na kummaliza mtu. Tuliweza kuona aliweza kumuua yule shahidi wa Kopako. Kwa hivyo hapo kazi ipo, ni kazi kubwa sana. Sasa je, unajua kwa nini huyu bibi amejibadilisha hivyo? Lengo zima ni lipi? Nitakufahamisha. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia hii, ni kwambie tu kwamba kwa sasa ndipo imeponoga sasa, yani inakwenda kunoga. Kitu cha msingi, huu ni mwaka mpya. Kabla ya yote, kwanza nikwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umevuka salama mwaka huu, basi heri ya mwaka mpya, nikutakie heri ya mwaka mpya moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kama umevuka salama mwaka huu wa 2026, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha kwenye comment andika amen, yani ukimshukuru Mungu kuweza kufika mwaka mpya mwaka 2026. Pia unaweza kutuambia kwamba kwa tamthilia hii unaona unatushauri vipi kwa tamthilia hii kwa upande wa movie hii, kwamba kwa mwaka 2026 ni kitu gani ambacho unakiona utabiri wako kupitia tamthilia hii? Basi dondosha maoni yako, alafu kisha moja kwa moja niweze kukualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, na hapa tutaanzia moja kwa moja mwanzoni kabisa tulipopata kuona kwamba ni muda sana chifu alikuwa ameondoka ameenda kuangaliwa, lakini kabla hajaenda kuangaliwa ni kwamba kuna ameweza kukutana na Tanu. Taarifa zinasema alikuwa ameenda kuangaliwa, lakini taarifa sio za ukweli, kumbe alikuwa ameelekea kwa Tanu, ambapo safari yake ya kuelekea kule kwa Tanu ilikuwa ni kitofauti zaidi, hasa pale ambapo anaporejea ni kwamba anakuja kukutana na issue ambayo ni kitofauti zaidi, kwa sababu safari yake huko alipoelekea kwa Tanu ameweza kupewa taarifa za chonganishi ambazo aidha zimeweza kusababisha hali ya sintofahamu kabisa, ambayo inaweza ikapelekea shida ikawa kubwa sana, hasa pale ambapo Kifaru atakapoanza mchakato wake kuweza kumkamata huyu binti. Sasa hapo ndipo shida inapoweza kuwa kubwa zaidi. Lakini tumeweza kuona kwamba mzimu wa Kopako umerejea sana na sasa unakwenda kuua watu tena upya. Lakini kumbuka Kitana ndiye mkombozi na sasa huyu ambaye ni huyu bibi Nyanza kaamua kurudi yeye tena kama kivyake, kaamua kutafuta sura ya binti mzuri sana, kaingia kwenye sura hiyo kuweza kuhakikisha anahakikisha huyo Kitana ambaye ndio binti mkombozi anakuwa yuko salama, hasa pale ambapo atatumia silaha ya kimapenzi, kwa sababu Kifaru ni mtu mwenye tamaa sana. Sasa issue inapokuja ni kwamba tumeweza kuona kwamba mzimu wa Kopako umerejea na huyu ambaye ni mganga Tanu kamdanganya chifu. Sasa hapa huyu ambaye ni Ngalewa anasema kwamba inabidi akamwambia ukweli chifu uweze kufahamika kwamba huu mzimu wa Kopako ndio ambao unaoua watu, kwa sababu unadai haki yake. Kama huyu Nyanza, bibi Nyanza ambaye miaka iliyopita mingi kweli kweli aliweza kupewa kifungo. Kwa hivyo na huyu Kopako na yeye aliweza kufanywa kitu kibaya sana, kuweza kuuliwa pasipo yeye kuweza yani haki yake iliweza kuminywa. Sasa ndio maana hii hapo mambo yanavyokuwa sasa. Lakini kuna huyu bibi ambaye tunampata kuona kwamba Kitana aliweza kumsaidia na aliweza kuwasaidia pamoja na ule unakumbuka kabisa huyu bibi aliweza kumuua mtoto wake. Alipomuua mtoto wake, mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba Anataka kuweza kumuua pia na mke wake ili kusudi lengo lake la kumuua mtoto wake liweze kufanikiwa. Kumbuka kuna vitu ambavyo anavihitaji, vitu hivyo ambapo atakapovipata basi nguvu zake zitakuwa zimeongezeka, kitu ambacho kitasababisha aweze kuwa na nguvu kubwa sana za kuweza kuwa control na kijiji. Lakini shida ni kubwa ni kwamba Kitana hawezi akamuweza, kwa sababu Kitana ni mtu wa games, yani anacheza na games, yani ni mtu ambaye ni mtaalamu sana na anaelewa kila kitu. Lakini Mandingo mlevi wa kijiji, yeye bana, tumeona wametoka mle ndani na yule binti ambaye ni binti wa yule bibi. Sasa sijui itakuwaje hapo ndani, maana kazi ni kubwa kweli kweli hapo ukijaribu kutazama, kwa sababu kwa namna jinsi mambo yanavyokwenda, kuna namna fulani hivi ambayo ukifikiria na kuweza kuichakata kwa namna moja au nyingine, basi utagundua kwamba hapa Mandingo alipitia vitu vingi sana, na kutokana na vile vitu alivyopitia basi vimemfanya ameweza kubadilika. Sasa kuna ule kijana ambaye aliweza kuwasikiliza wakati walivyokuwa wakizungumza siri kati ya Kifaru pamoja na huyu binti mfalme mdogo, ambapo walikuwa wakijadiliana wakikumbushana namna gani walivyomuua. Huyu kijana ndio aliyewasikia lakini hakufahamika, na hapa alikuwa anaenda kwa chifu kuweza kumuelezea, lakini ghafla akaja huyo kijana. Mwisho wa siku akaja binti mdogo mfalme. Mwisho wa siku mambo ikabidi yaweze kubadilika. Lakini pia binti mfalme mdogo ameweza kupewa taarifa kwamba yeye ndio aliyehusika kwenye mauaji yale na uchunguzi unafanyika. Kwa hivyo hapa kuna kazi kubwa sana ambayo itatumika, kwa sababu hapa Kifaru kama akizipata hizo taarifa itabidi pia aweze kupoteza ushahidi tena kwa kuwaua hao, kwa sababu ukweli ni kwamba yani kwa namna ambavyo wanaficha ushahidi wa Kopako ndivyo pia wanavyozidi pia kuficha tena ushahidi wa wale ambao wanaowaua. Hii kazi ni kubwa sana kwa namna jinsi ilivyo, lakini pia humu kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Sasa issue ni kwamba huyu ambaye ni katika sini ile ya mwisho ambayo tuliona ni kwamba Kifaru yupo na mke wa mtu pale, lakini sasa yule bibi anapopita manake ni kwamba kawaona, manake anaweza akatoa siri sehemu yoyote ile kama ikitokea. Kwa hivyo Kopako ndio maana kaona ni vyema aweze kumfuata. Lakini sasa anapokwenda kumfuata yule bibi anajibadilisha, na akishajibadilisha anakuwa kabinti kazuri. Kopako anachanganyikiwa sana kwa kukaona kale kabinti. Mambo yanakwenda ndivyo sivyo, issues zinakuwa tofauti kabisa na ilivyo. Basi na imani kubwa unafurahia sana, hiyo ndio yajayo yanayokuja. Kwa hivyo hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kwenye comment yako unaweza kutuambia kama unatamani movie hiyo inarushwa baada ya siku moja au baada ya muda gani. Tuambie kwenye comment, alafu kisha hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Dondosha comment yako. Asante kwa kuwa na mimi, nikutakie heri ya mwaka mpya. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Ngalewa ameamua kwenda kumuonya huyo mganga feki. Ukweli ni kwamba sisi wote tumeona jinsi gani ambavyo huyo mganga hana lolote, umalaya tu. Tumeweza kuona namna gani ambavyo alivyoona aweze kumdanganya yule mama kwa.
Kwamba inabidi waweze kulala katika kitanda kimoja, hasa kwa kupaka ile dawa, kitu ambacho sio cha ukweli. Na hii tuliweza kuiona hasa pale ambapo Kitana aliweza kumtembelea na kuweza kumwambia kwamba wewe sio mganga, wewe ni feki, na anaendeleza haya mambo, hii ikimaanisha kwamba huyu ni tapeli, kitu ambacho kimepelekea Ngalewa aweze kwenda kumuonya moja kwa moja. Basi nikualike moja kwa moja katika tamthilia hii tuweze kutazama uchambuzi, hasa kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia na kuweza kufurahia kabisa tamthilia hii, basi hii ni sehemu yako muhimu kabisa ya kuweza kudondosha maoni yako kwa upande wako. Lakini pia hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umetokea kuipenda hii tamthilia kuwa miongoni mwa tamthilia yako bora kwa upande wako, tujuze hapo kwenye comment. Lakini pia kama kuna chochote ambacho unaweza ukashauri aidha kifanyiwe marekebisho hasa katika pande zote nzima, unaweza pia kudondosha maoni yako. Lakini pia kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo huwa tunatazama uchambuzi kwa kina, hasa sehemu kubwa nikikufahamisha juu ya matukio mapya ambayo yanayokwenda kutokea, lakini pia nikikujuza, pia nikihitaji uweze kudondosha maoni yako hapo chini, hasa kwa upande wako ni kipi ambacho aidha unakiona kipo sawa au hakipo sawa. Basi karibu moja kwa moja. Tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa sasa hali ilivyokuwa, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa Kitana aliweza kumsaidia yule kijana ambaye alikuwa amegeuzwa kuwa mbuzi, halafu ili kusudi akachinjwe na Mandinga, alikusudi akaweze kuchinjwa, na walikuwa wanabadilishana kwamba anampatia kibuyu cha pombe halafu kisha yeye anapata mbuzi. Hiyo ilikuwa ni michezo ambayo walikuwa wameipanga. Ndio maana kama ulivyoona yule mtu ambaye alikuwa anampa Mandinga aliweza kumwambia kwamba wewe kwa nini unaingilia michongo ya watu, ikimaanisha kwamba hii ni tofauti. Lakini wakati mzee Msisili, kwa upande wangu mimi napenda kumuita mzee Msisili, anarudi ambaye ni baba yake na Kitana, yeye anakutana na Ngalewa. Ngalewa kumbuka, kama tulivyoona, yeye huwa ni mtabiri wa hiki kijiji, ambapo amekuwa akitabiri mambo mengi, akionya mambo mengi kwelikweli. Hata pale alipokuwa wakati chifu alipoelekea kumuona Ngalewa, tuliweza kuona namna gani ambavyo waliongea vizuri na akaweza kumwekea wazi. Kwa hivyo huyu Ngalewa ni mtu mzuri sana, ndio maana hata yule bibi ambaye ndiye aliyemleta Kitana ndiye ambaye anahakikisha pia wanawasiliana kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Lakini tumeweza kupewa kodi na kuweza kuambiwa kwamba Kitana ndiye mkombozi, lakini kwa sasa angetulia kwanza, kwa sababu kuna watu ambao kidogo mambo yao hayako sawa, hasa wakina Kifaru wengi kwa kweli ambao kwa sasa jamii hii. Lakini pia mwingine ni yule bibi ambaye binti yake anampenda Mandinga. Kama ulivyoona yule bibi ni mchawi sana, pia yule ni miongoni mwa adui, lakini pia huyo mganga pia ni adui, kwa sababu Kitana anaweza akamharibia dili zake ambazo amekuwa akizifanya. Sasa tuliweza kuona amerejea, lakini babake ameumizwa sana na hataki kabisa mtoto wake Kitana aweze kufanya mambo hayo, yani aweze kusaidia watu kama ambavyo amekuwa akisaidia, hasa kama yule mtu ambaye yule mama alikuwa amemuua alafu kisha akaweza kumsaidia. Hataki kabisa babake aweze kutoa msaada kwa sababu anaogopa aidha anaweza akafanyiwa hivyo. Lakini kwa ishara ile ni kwamba Kitana anaonyesha wazi kwamba inakuwa ni vigumu kwake kuweza kukubaliana na babake, kwa sababu kuna wakati kuna nguvu ambazo aidha yeye, unajua kuna wakati unaweza ukaona kitu fulani hakiko sawa, halafu kwamba inakubidi useme tu, usinyamanze. Hii ndio hali ambayo aidha kwa upande mmoja au mwingine ambayo Kitana anaipitia kwa sasa. Japo Kitana hataki kabisa kuweza kukubaliana na swala hilo la babake la kuweza kukubali kukaa kimya wakati mambo mabaya ambayo yeye kwa upande wake anaona hayako sawa yakiendelea. Kwa hivyo kazi ni kubwa sana. Lakini sasa issue inamalizika, pia kuna kitu kingine cha kitofauti ambacho tumeweza kukiona hasa kwa wale vijana na yule binti mtoto wa mfalme ambaye wao walikuwa wakidanganyana kwamba aidha siku za mbeleni wanaweza wakawa watawala wa hii himaya ya Mantale, kitu ambacho hasa kwa upande wa Mamba mwenyewe ambaye ni mlinzi kaona hii ni hatari kama ikija kufahamika. Na kweli hicho ni kitu ni hatari sana, kwa sababu wanakuwa wanafanya ni kama wanatengeneza mbinu za kuweza kudondosha huu utawala bila kufuata utaratibu ambao sio. Ukweli ni kwamba yule binti ambaye ni binti mfalme anamdanganya tu kwa lengo la kuweza kuhakikisha wanakubaliana au wanakuwa na yeye kwenye mapenzi. Issue ndio hiyo, japokuwa Hakuna kitu ambacho wanaweza wakafanya, bali wanaingia kwenye matatizo. Sasa tuje katika issue ya Kifaru. Kifaru ndio mtu ambaye kidogo katika upande wa hii himaya ya Mantale ambaye anafanya mambo ambayo kiukweli na kuhalisia kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema ni kwamba anaharibu sana. Tuliweza kuona Kifaru akimwambia ule mlinzi kwamba kila kitu ambacho kinahusiana na ulinzi kinatakiwa kipitie kwake, kila kitu, kila jambo linatakiwa liweze kupitia kwake. Kwa hivyo issue ya kuweza kumkamata yule binti ilikuwa ni makosa makubwa sana. Tunajua kabisa kupitia yule binti kuweza kukamatwa, basi ndipo ambapo kifo chake kimeweza kutokea. Kwa hivyo hapo moja kwa moja imeleta shida kubwa sana ambayo ilimfanya Kifaru aweze kuhakikisha anamuua yule binti ambaye waliweza kumkamata na kumfunga ili kusudi asiweze kuongea ukweli, kwa sababu tulipokuwa tunaelekea ni kwamba angeweza kuteswa na mwisho wa siku akashindwa kuvumilia akaongea ukweli ambao uliosababishwa kifo cha Kopaku, ambacho ukweli ukiwekwa wazi basi inaweza ikawa ni shida kubwa sana ambayo inaweza ikaletwa. Sasa ni wakati ambao tumeweza kuona ni kwamba Ngalewa ambaye amekuwa ni msaada mkubwa kaenda kwa mganga. Yule mganga ambaye ni feki. Yule mganga ni feki kwa sababu tumeweza kuona ni kwamba yeye anawadanganya watu. Lengo zima kama kwa mfano pale alikuwa anataka aweze kufanya naye mapenzi tu, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo huyu mganga ni muongo sana, japo amekuwa akiishi kwa ujanja ujanja huku akifuatilia maisha ya watu wanaendaje na wanaishije, lengo zima ikiwa ni aweze kuhakikisha anapata kile ambacho anachokipata. Sasa hii issue inakuja kumletea shida hasa kwa upande wa swala zima la kwa sasa ambapo Ngalewa kaona hili jambo sio, lakini pia kwa upande wa Kitana na yeye kaona hapo ni hatari zaidi. Kwa hivyo kazi sio ndogo, shughuli sio pevu hapa, huyu mganga itabidi aseme. Sasa issue nyingine ya Mandinga, ambayo Mandinga yeye ni mlevi, na tunakumbushwa kwamba ulevi kasababishiwa na kutokana na jinsi ambavyo alivyopenda. Mwisho wa siku akaona achane kabisa na wasichana. Sasa akapendwa na binti mmoja wa yule mama mchawi. Hapo ni kazi kubwa sana. Na imani kubwa huenda ukawa una enjoy sana na unafurahia juu ya kile kinachoendelea. Hakikisha unatufuatilia hapa kubonyeza neno sasa, lakini pia usiache kudondosha maoni yako. Je, unatamani tamthilia hii iweze kuwa inarushwa muda gani kwa muda gani? Kila siku, kila baada ya siku mbili, ili kusudi iweze kuwa na uhakika. Dondosha maoni yako kama unatamani iweze kuwa hivyo. Basi tukutane katika hatua inayofuata. Sina la ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Ngalewa ameamua kwenda kumuonya huyo mganga feki. Ukweli ni kwamba sisi wote tumeona jinsi gani ambavyo huyo mganga hana lolote, umalaya tu. Tumeweza kuona namna gani ambavyo alivyoona aweze kumdanganya yule mama kwamba inabidi waweze kulala katika kitanda kimoja, hasa kwa kupaka ile dawa, kitu ambacho sio cha ukweli. Na hii tuliweza kuiona hasa pale ambapo Kitana aliweza kumtembelea na kuweza kumwambia kwamba wewe sio mganga, wewe ni feki, na anaendeleza haya mambo, hii ikimaanisha kwamba huyu ni tapeli, kitu ambacho kimepelekea Ngalewa aweze kwenda kumuonya moja kwa moja. Basi nikualike moja kwa moja katika tamthilia hii tuweze kutazama uchambuzi, hasa kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia na kuweza kufurahia kabisa tamthilia hii, basi hii ni sehemu yako muhimu kabisa ya kuweza kudondosha maoni yako kwa upande wako. Lakini pia hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umetokea kuipenda hii tamthilia kuwa miongoni mwa tamthilia yako bora kwa upande wako, tujuze hapo kwenye comment. Lakini pia kama kuna chochote ambacho unaweza ukashauri aidha kifanyiwe marekebisho hasa katika pande zote nzima, unaweza pia kudondosha maoni yako. Lakini pia kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo huwa tunatazama uchambuzi kwa kina, hasa sehemu kubwa nikikufahamisha juu ya matukio mapya ambayo yanakwenda kutokea, lakini pia nikikujuza, pia nikihitaji uweze kudondosha maoni yako hapo chini, hasa kwa upande wako ni kipi ambacho aidha unakiona kipo sawa au hakipo sawa. Basi karibu moja kwa moja. Tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa sasa hali ilivyokuwa, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa Kitana aliweza kumsaidia yule kijana ambaye alikuwa amegeuzwa kuwa mbuzi, halafu ili kusudi akachinjwe na Mandinga.
Kusudi akaweze kuchinjwa, na walikuwa wanabadilishana kwamba anampatia kibuyu cha pombe halafu kisha yeye anapata mbuzi. Hiyo ilikuwa ni michezo ambayo walikuwa wameipanga. Ndio maana kama ulivyoona yule mtu ambaye alikuwa anampa Mandenga aliweza kumwambia kwamba wewe kwa nini unaingilia michongo ya watu, ikimaanisha kwamba hii ni tofauti. Lakini wakati mzee